Okay, welcome to Wanaivasha TV. Hii ni Wanaivasha TV na mimi naitwa Ndung'u wa Naivasha na nimeokoka. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili. Kwa hivyo nimekuwa nikiwaletea mambo mingi na wageni ambao tunalainisha mambo nao kwa sababu ili watu waweze kukaa kulingana na inavyostahili. Kwa hivyo leo tumekuja mahali ambapo kuna harusi na tuko na kijana hapa ambaye alifanya harusi. Hiyo story atatupea, lakini kwa saa hii atatusalimia, atuambie jina, alafu tutaendelea. Habari yako?
Mzuri sana Ndung'u wa Naivasha. Mi naitwa Chege na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimekuja katika hii harusi, sherehe ya harusi ambayo imepamba namna hii.
Asante sana Chege kwa kuja harusi. Tunafurahia sana wakati tunaona vijana wameweza kukaa kwa utakatifu na kuvuka na kuweza kufanya harusi takatifu ili wamalizie vizuri, maana ukianza vibaya ni gumu sana kumalizia vizuri. Na Mungu anapenda harusi sana, maana hata kuna ile harusi itafanyika ya biguni, ndio maana tunafanya harusi takatifu. Kwa hivyo tuko na Chege hapa. Chege alifanya harusi. Chege, utatupea story kidogo, utuambie harusi yako. Tunajua ilikuwa na magumu sana, na kuna wakati tulikuwa hapa tu Naivasha TV na ukasema utakuja utuambie kuhusu harusi yako, maana ilikuwa gumu sana na uliweza kuifanya. Sasa okay, harusi ulifanya ilikuwaje harusi yako?
Okay, harusi nilifanya mwaka wa 2020 wakati kulikuwa na corona, wakati corona ilikuwa juu, wakati President Uhuru alifunga makanisa akasema ya kwamba ati kusiwe na kanisa ambayo imefunguliwa. Wakati huo ndio nilifanya harusi na nilipitia mambo mingi. Kumbe nilijua ama nilijifunza ya kwamba unaweza ukafaulu hata bila kuwa na pesa mingi, hata bila kuwa na mambo mingi. We unaweza ukafanya harusi na harusi takatifu na uendelee vizuri na Mungu akubariki.
Okay, asante sana. Ulituambia hiyo harusi yako ilikuwa na magumu sana kwa sababu hata mlikuwa mnakatazwa kufanya harusi. Ilikuwa ni wakati wa corona, kwa hivyo hata harusi haikufanyika wakati wa Saturday, si ni kweli? Sasa ilifanyika wakati gani harusi yako?
Okay, asante sana. Wakati huo mwingine ambao nilikuwa hapa, niliwaambia ya kwamba wakati wa harusi yangu nilipitia mambo mingi sana sana sana, kwa sababu hata si kufanya Saturday, Mr. Ndung'u, nilifanya Friday, kwa sababu hata hiyo Saturday kuna ama ilikuwa inaenda hivi, kanisa walikuwa wanaenda kuomba barua pale kwa chief ili wakaweze kukubaliwa kuwa ama kukutanisha watu 15, either ni harusi ama kitu chochote hivi. Sasa hao watu hawakutupea ama pale chief hatukutupea barua. Sasa hata tukashindwa. Sasa mimi hata ilifika Thursday sikuwa najua ya kwamba kama nitafanya harusi ama sitafanya, lakini Mungu tu alinisaidia. Hiyo Friday tukasema ya kwamba sasa liwe lisiwe, lazima harusi ifanyike, maana polisi walikuwa wanatugojea Saturday watushike watupeleke kwa quarantine, lakini sisi tukawachenga tukafanya Friday na hatukufanyia kanisani, tulifanyia mahali ambao panaitwa Eka 10, na Mungu akatusaidia sana na nikafanya siku hiyo na nikafurahia sana harusi yangu. Mr. Ndung'u, wacha nikwambie, uamini usiamini, ilikuwa na watu less than 15 people, ilikuwa na watu 15. Kwa hivyo wacha nikwambie wewe kijana ambaye unanitazama, wewe msichana ambaye unanitazama, nikwambie ya kwamba unaweza hata ukafaulu. Harusi si watu, harusi si kuwa na magari mingi, maana hata yangu haikuwa na magari, ilikuwa tu na gari moja na ilikuwa imefichwa mahali. Kwa hivyo harusi si kuwa na magari mingi, harusi si kuwa na watu wengi, harusi si kuwa na nyimbo nyingi, maana kwetu hata hatukuwa tunatumia maspika ama nini, sababu hata tulikuwa tunaogopa, imagine. Kwa tunaogopa tusipelekwe quarantine, maana wakati huo watu walikuwa wanashikwa wanapelekwa quarantine 14 days, na sasa kuna kuwa ati sasa mmepelekwa huko, sasa kuna lingine mnakaa huko, Lakini mimi Mungu alinisaidia kwa sababu ya utakatifu, Mungu akanisaidia. Na kitu ingine ambayo sitawahi sahau katika maisha yangu katika siku hiyo, mke wangu ni mtu wa maana sana, anaitwa Peris. Mke wangu alitoka nyumbani kwao na pikipiki. Just imagine. Wale wengine wanaendeangwa na magari, kumbe si lazima uendewe na gari mpendwa. Si lazima uendewe na mambo makubwa ama na watu wengi, hata si lazima uimbiwe nyimbo, lakini utakatifu wako ndio utakao kusaidia. Kwa hivyo imagine alikuja na pikipiki, akakuja na nguo zake, akakuja mahali tulikuwa kwa boma moja ndio tulikuwa tumeandaa ya kwamba tukue ama tufanye harusi. Tukakuja huko, mapasta wakakuja huko, mapasta ndio walikuwa wengi, na tambua pasta wetu sana, Pastor Harrison, hata pasta wa hapa ambaye anaitwa Reverend Elijah Kotkot, pia hata huyo ni Reverend wa maana sana, maana ndiye aliye hata niombea. Imagine wali risk maisha yao kuja wakati huo wa corona na hawakuwa wanakutana. Watu walikuwa wamevaa barakoa, watu walikuwa wanaosha mikono, watu hawakuwa wanakaribiana, lakini siku hiyo iliona Mungu sana. Kwa hivyo nilipitia hiyo challenges. Mimi nilitoka kwangu nikiwa peke yangu, hata hakukuwa na wasimamizi. Nilikuwa nimepanga hao wote wasimamizi, flower girls, hao wote wasichana ambao wanasimamianga wote nilikuwa nimewapanga, lakini wote yote ikafail. Maana nilikuwa nifanye harusi tarehe 10. Ilikuwa tarehe 10 ndio ama tarehe 11 ndio ilikuwa Saturday, nikafanya tarehe 10 Friday. Kwa hivyo wale ambao walikuwa ni wasimamizi wasichana hawakuweza hata kukuja kwa sababu hatukuwa tunakubaliwa. Imagine ukiwa umepanga wasimamizi, hata wanatafuta nguo ambao watavaa, unatafuta flower girl, wanatafuta nguo, wanatafuta viatu, but all of a sudden mambo inaharibika. Kwa hivyo si lazima ati mambo hata kufaulu, hata hii harusi ambao tuko kufaulu ni Mungu. Lakini mimi naambia Mungu hakuna jambo ambao huwa linakutoka nyuma. Mambo yote hata kabla sijaumbwa, mambo yote Mungu alikuwa anajua. Mungu alikuwa anajua kwamba nitafika wakati wa kufanya harusi na nitapitia mambo A, B, C. Mimi ndiye sikuwa najua, lakini Mungu alikuwa anajua.
Alikuwa anajua.
So hata wewe ukiweza tu ukapanga harusi iende tu vile itaenda, hata kama si vile wewe ulikuwa unatarajia, lakini iende vile ambavyo Mungu ametarajia, ndiyo ya maana sana. Kwa hivyo ni heri ujiachilie tu kwa Mungu, harusi iende vile Mungu anataka, lakini si wewe vile unataka.
Kweli kabisa.
Maana unaweza ukataka iende vile wewe unataka, pengine iwe hata si mpango ya Mungu, lakini ukijiachilia iende kulingana na mpango wa Mungu utafaulu.
Lakini ikatae. Kweli.
Hiyo ndiyo story yangu, Mr. Ndung'u.
Asante sana. Asante sana Mr. Chege.
Yes.
Hiyo stori yako ni ya kutia watu nguvu sana. Na nilikuwa na swali lingine, maana tumesikia ni kweli ilikuwa na shida katika harusi yako. Na ni shida kubwa maana hata tumeisikia. Lakini ni kwa nini? Unajua kuna watu wanachoka sana. Wanasema basi kama harusi iwezi fanyika, hii mambo yote inafanyika kwa hii kitu ninataka kufanya, wana backslide. Ni nini ilisababisha wewe hauku backslide? Sababu hakuna mtu alikuwa amekuzuia, basi muende muchukuane na msichana, muende kwa nyumba na muweze kuishi. Lakini wewe ulisimama ya kwamba lazima utafanya harusi, hata kama ni hiyo kidogo utafanya. Ni nini ilisababisha ukaweza kustahimili na njia hiyo?
Okay, asante sana kwa hiyo swali. Ile kitu ambayo ilifanya ya kwamba nikuwe nimeamua ya kwamba nitafanya harusi licha ya mambo makubwa, licha ya pre-wedding kufail, licha ya mambo mingi kuonekana ya kwamba imefail, licha ya kanisa kufanya kukatazwa kwenda kwa kanisa. Kitu ya kwanza ni wokovu. Ukiwa kijana, wacha nikwambie, ni vizuri kuwa na wokovu na kuwa na msimamo ulio imara. Kitu ya pili, ni vizuri ya kwamba ukianza kufanya harusi ama ukifika wakati huo wa kufanya harusi, pengine umepata mtu, ni vizuri Kuwa na pasta wako ama kuambia pasta wako akufanya nini, ama ni vizuri kuambia pasta wako akushike mkono na kufuata maagizo yote ya pasta. Kama pasta alikuwa ananiambia, wewe endelea tu kukaza mwendo, nikikwambia uende hapa unaenda, nikikwambia msikutane na msichana mkiwa wawili bila mtu mwingine, msikutane ili maana majaribu inakujaga hivyo. Maana mnaweza mkakutana na msichana, yes, si mbaya, lakini ujue shetani anaweza akaingilia tu hapo katikati ahakikishe nyinyi wote mumeanguka. Kwa hivyo ile kitu ambayo ilinisaidia ni mambo mawili, kuokoka na kufuata vile pasta wangu, my spiritual father ambaye anaitwa Pastor Harrison, namtambua sana mahali yako, kufuata mashauri yake. Yeah.
Asante sana sababu tumeona watu wengi wakianguka na kurudi nyuma. Kwa hivyo umesema wokovu inasaidia na kuwa na mpaka, si ndio?
Kufuata
Na kufuata ile maagizo ya baba yako wa kiroho. So asante sana Chege. Hii ni Wanaivasha TV. Asante sana kwa kuwatia watu nguvu.
Okay.
Leo tumekuja harusi, tunafurahiaga sana wakati tumeona mtu amevuka kwa njia ya utakatifu. Sasa neno moja tu uambie wale vijana ambao wanaelekea kufanya harusi, wale wanaogopa kufanya harusi, uwaambie kitu ili tuweze kulainisha hiyo.
Okay, asante sana kwa sababu ya hiyo. Ningependa kuambia wale ambao vijana ambao wamekaribia kufanya harusi na wale ambao wako engaged, wale wote ambao yani wamekaribia kufanya harusi, niwaambie ya kwamba kufanya harusi ni ya maana, harusi ambayo ni takatifu, maana njia za Mungu ni takatifu. Kwa hivyo ukifanya harusi takatifu itakuwa harusi ambayo iko na Mungu. Alafu kitu ingine ambayo ningependa niwaambie ya kwamba ni ya kwamba harusi takatifu ama kufanya harusi iliyo takatifu inafanya hata mkiwa pamoja, hata katika ndoa muweze kuenenda vizuri, kukaa na amani bila hata mambo mingi. Kwa hivyo wale ambao wanafanya harusi ni vizuri mjue ya kwamba ni kitu ya maana sana, na muenende na ile njia ambayo inafaa. Maana ukiweza ukafanya harusi ambayo si takatifu, I want to tell you the truth and this is for free. Na niwaambie ya kwamba ati mkiweza mkafanya harusi ambayo si takatifu, haiwezi ikaenda miaka 2. Kwa hivyo ni vizuri kuwa mtakatifu. Kama ni harusi takatifu, wacha iwe takatifu, na hata kwa ndoa bado kutakuwa na utakatifu. Yeah.
Asante sana, asante sana Chege, tumefurahia sana kwa hilo neno na advice yako.
Okay.
Asante sana, asante sana mtazamaji wa Wanaivasha TV, tunakukaribisha uendelee kuwa pamoja nasi na usisahau kusubscribe hapo ukifika YouTube. Tutafute kila mahali utatupata. Asanteni sana.
Thank you.